Kaunti ya Kisii, watengenezaji sabuni kaunti hiyo sasa wameamua kujitosa kwenye biashara ya kuuza mbao kwa lengo la kuboresha uwekezaji katika sekta hiyo. Hatua hii ikiwa imetokana na changamoto zilizojitokeza katika kukabiliana na mauzo ya mabaki ya sabuni nje ya nchi. Mmoja wa washiriki wakuu katika kampuni ya uuzaji wa sabuni, Daniel Ombasa Apepo, amekiri kuwa mbao ni rahisi kuuza ikilinganishwa na hitaji lililopo.
Lakini sisi tumeangalia pia tuseme tufanye vitu katika maneno ya miti. Ninajua miti sio rahisi kupatikana. Hasa hii miti tunachonga nyingi yao haipatikani hapa kwetu, tunaenda Sauti Nyanza, tunaenda Homa Bay kutafuta hii miti. Na sababu imetufanya tuanze kuchonga miti, wakati mwingi wageni wanakuja hapa wanaangalia vitu ni vizuri sana, lakini kubeba hizi soapstone kutoka hapa kupeleka kwao, unaona mtu anataka kitu lakini kilo or weight ni kama pengine kilo 100 na hawezi beba. Sasa tumeona tutengeneze vitu iko light, na tena kutoa mawe uchonge kitu kubwa, tuseme mawe itaweza kuwa hata 1 ton na uchonge inakuwa ni ngumu, lakini maneno ya miti, angalia vitu kama hizi. Ni gazelle, hii ni kamuti kidogo, ni rahisi kuchonga na ukichonga ni rahisi kubeba. Sasa kuna wateja wanahitaji kubeba hizo vitu zetu, na sababu ya ziko light wanapenda miti, na miti shida yake ni kupatikana, na tena unajua inahitaji treatment, inahitaji uweke dawa isikuliwe na hao wadudu, ikae. Na imetubidi sasa hizi tunaona kama hii haijafanyiwa finishing, lakini kitu kama hii kichwa imefanyiwa finishing, na tunanunua hiyo madawa na rangi na vitu zao, bei ni juu. Utaweza pengine finishing ya hii ya maneno ya rangi ukifanya mbili inagharimu hata 20,000, lakini hii mti sasa itakaa miaka 100 na zaidi. So tumetafuta watu wetu saa hii Wakisii wameanza kufundishwa maneno ya kuchonga miti. Ilikuwa kazi ya Wakamba na tumeleta Wakamba wameanza kufundisha Wakisii. Shida tuko nayo ni maneno ya miti, na pengine kitu moja ningesema hasa katika serikali yetu both ya county na national, ni vizuri tuanze kupanda miti ya kienyeji, because mti kama huu umetoa hii kitu mzuri kwa Kikisii tunaitwa mosari, ndio natoa kitu safi kabisa, lakini sio rahisi kuipata Kisii.